Oya, okay, niko na Maarifa hapa, the big thinker kutoka MMB. Ni aje mzazi?
Kama kawa inakuwaje mzee na mambo yanaendaje?
Kama kawa mzee kabisa, mtoto wa Kibaha mwenyewe.
Msanii wa Kibaha anayesikika kwa mziki wa Manzese.
Hajawahi kukataa kwao.
Hata siku moja mkataa kwao mtumwa, wahenga wanatufundisha hivyo. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa tubaki na hicho kitu kichwani kuhakikisha kwamba tunajivunia kwetu na mara zote watu wafahamu kuwa sisi tunatokea wapi.
Yeah. Mara mwisho tumemuua Madii, sio Madii Kafa, ndio ilikuwa kazi ya mwisho kutoa.
Isn't your official track. Madii Kafa ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kitu inayoitwa Maarifa ya Maarifa, umefahamu vizuri. Kwa Maarifa ya Maarifa sehemu ya kwanza ndio ilikuwa na title ya Madii Kafa.
Yeah. Ndio.
Yeah, na ndio maana unaona ilikuwa ni content kwa ajili ya mitandao. Sasa wewe umeiona YouTube, umeiona labda kwenye Instagram yangu, basi au ukiona sehemu nyingine labda katika radio na TV, umefahamu vizuri.
Ndio. Radio na TV haijapigwa, ndio tumeona.
Yes. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwa ajili ya contents za mtandaoni.
Tumefikiria vibaya labda ile kwa kama mtu haelewi, mtu anaingia tu anakuta Madii kafa, maana labda kuna wengine hawakuelewa uhalisia wa jambo.
Oh, kwanza kuna mwana mashairi mmoja anaitwa Mokio aliwahi kusema kwamba miongoni mwa raha ya kufanya mashairi ni pale ambako wewe mtunzi unakuwa na tafsiri yako, lakini na yule ambaye anakusikiliza au kutazama anakuwa na tafsiri yake. Unafahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya Madii Kafa, lengo hasa lilikuwa ni kuyasema yale ambayo mimi nilikuwa ninatengeneza picha kama vile Madii hayupo duniani, sio, umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Madii hayupo duniani, kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo ninamwambia sasa baada ya yeye kuwa ameondoka, lakini badala ya kusubiri yeye afe ndo nimwambie hivyo vitu, nikaona nimfahamishe akiwa hai. Kwa hiyo lengo lilikuwa hivyo, na nashukuru watu wengi wameipenda hiyo.
Okay. Jamaa anakuja, lakini kuna challenge pale zinaendelea kati ya Marapa Kibao na Bwana Mbuzi, yule mbuzi akatafute banda. Unaweza kusema kidogo kaongelea kwamba ni aje?
Sijajua unataka niongelee nini la.
Challenge watu wanasema kwamba mbuzi akidisiwa huwa ajibu, ni kwamba anaogopa mnahisi au kwamba anaona sio level moja?
Nafikiri yeye ndo anatakiwa aulizwe hiyo swali.
Kwa nini huwa ajibu?
Yeye ndo anatakiwa aulizwe, labda muoga, anaogopa. Unajua wakati mwingine unakuta sometimes labda kuna watu wanaandika diss track na nini, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi naamini siku nikiandika diss track nitaua kabisa career ya mtu. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta tu mtu labda unamchangamsha kwa mstari mmoja, ananywea kabisa. Unaona kabisa sasa nikiandika diss track nitaenda kumuua. Kwa hiyo nafikiri watu wanavyoona watu wananyamaza, maana yake ni waoga tu. Yaani ni waoga, wanaogopa kwa sababu wanajua nikireply litatokea tatizo kubwa zaidi.
Itakuwa nzito, itakuwa nzito.
Yeah, yes.
Wasanii wengi wa hip hop pamoja na album, wengine na EP. Wewe hapo ushafikiria kitu kama hicho, album au EP kutoa?
Yeah, lakini mimi huwa siwezi kutoa album au EP kwa fashion. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Yaani nitatoa album ama EP pale ambako nitakuwa nimeona kuwa kuna sababu na biashara yangu imekaa vizuri katika upande huo. Kwa hiyo nikifika wakati ambao ninaona kuwa sasa naweza nikatoa album ama EP itakuja, lakini siwezi kutoa kwa sababu fulani ametoa.
Yeah. Okay. Una kazi gani mpya? Maana kwa muda kidogo tumekaa kimya, kuna kazi labda unataka kutoa?
I'm about to release another track. Nafikiri hii Juni haitoisha. Umefahamu vizuri, haitoisha Juni, tutaachia dude jingine.
Haitaisha.
Kwa hiyo watu tu waendelee kuwa karibu na mimi. Kwa ambao hawajanifollow Instagram ni rahisi, Maarifa Big Thinker.
Yeah.
Ambao hawajasubscribe YouTube channel napatikana Maarifa. Kwa kupitia huko wanaweza wakapata taarifa zangu kwa urahisi sana, na muda wote nikidondosha jiwe wanaweza wakakutana nalo.
Yeah. Mawe yanakuja.